Hivi hatukufanya maamuzi yoyote kwa sababu kuna baadhi ya document kutoka Yanga ambazo tulizikosa, hatukuzipata siku ya kwanza, na kutoka vile vile kwa mlalamikaji ambaye ni Morrison ambayo tunazihitaji tuzipate kwenye vikao. Kwa hiyo na imani kwamba kikao kijacho kitakapokaa hizo document zote zitakuwa zimekamilika na tutatoa maamuzi.
Kwani yeye Bernard Morrison analalamikia kipi haswa?
Bernard Morrison analalamikia kwamba yani kesi ilikuja mbele yetu anadai kwamba mkataba sio wa kwake, lakini sasa tunaangalia kama kweli sio wa kwake au sio wa kwake.
Lakini Yanga wanasema mkataba ni wake.
Ndio.
Lakini before, kabla ya hapo nyinyi mlikuwa mnatambua mkataba upi, wa miezi 6 ama na huu wa miaka 2 ulifika mezani kwenu?
Miezi 6 tulikuwa na sisi yote miwili imeingia TFF.
Okay.
Mikataba yote miwili imeingia TFF na imekuwa registered. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi tunasubiri hizo document ambazo tunazitaka tujiridhishe, tunatoa maamuzi hivi karibuni.
Iwapo itaonekana upande mmoja umechezesha kuhusiana na eneo hili la mkataba, kwani taratibu ni zipi? Kwa mfano kwa Bernard Morrison ama kwa Young Africans?
Ni mapema mno kuzungumzia swala hilo, tusubiri baada ya matokeo, baada ya nini kikao kitatoa matokeo na nini kitafanyika, mtaambiwa.
Okay, before hapo, kabla ya hilo hapo, Yanga walileta malalamiko kwamba mchezaji wao anarubuniwa. Hili mlilipokea?
Ya, tulipokea hiyo barua ya Yanga wakilalamika, na Yanga waliomba tusubiri kwanza, tutalizungumza na wewe tukalizungumza hilo kabla tujazungumza hiyo, yote yatazungumzwa kwa pamoja.
Walisema ni klabu ipi ambayo inatajwa kumrubuni mchezaji?
Siwezi kusema kwa sababu hiyo ni siri ya vikao, lakini wewe unajua ni klabu gani.
Itakuwa ni wekundu wa Msimbazi, Simba hiyo.
Ni wewe ndio unasema, sio mimi.
Na wenyewe Yanga wao wanaogopa kuwachafua kwa sababu walimgusa Chama kipindi hicho.
Ya, wote na kesi zote zinazofanana, na wewe Simba amelalamika na Yanga amelalamika, wote na kesi za kufanana.
Kwani lile la Mwakalebela na Chama limeishia wapi?
Nitasikiliza zote pamoja.
Kwa wakati mmoja?
Ya, zote zisikiliza pamoja, zote zisikiliza pamoja. Tutaanza zote za pamoja, tutasikiliza zote za pamoja.
No. Na kwa upande sasa wa wachezaji sasa pamoja na vilabu, unawaambia vipi kuhusiana na kuheshimu mikataba? Kwa sababu kama wataenda tofauti hapa, rungu litawashukia.
Hiyo ni kila siku tunawaambia kwamba heshimu mkataba, kwa sababu asipoheshimu mikataba inakuwa ni tatizo, lakini na imani kwamba kila mtu anaheshimu mkataba. Ni uhuni tu ambao unafanyika, tusubiri tuone nini mwisho wake.
Kama uhuni unafanyika, kwa nini msiwachukulie hatua kali ikawa ni fundisho?
Ndio tunasema kwamba tusubiri tuone nani mwenye makosa, tukijua mwenye makosa ndio hatua kali. Tusubiri maamuzi ya kikao.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga wana mandate ya kumtumia mchezaji mpaka pale hatima yake itakapofahamika.
Yanga wana hatima ya kutumia mchezaji wake mpaka hapo season itakapoisha ya ligi. Yani ligi itakapo, yani FIFA wali extend mikataba ya watu wote, wachezaji wote mpaka season itakapoisha. Kwa hiyo Morrison ni mchezaji wao mpaka season itakapoisha.
Lakini kiongozi, kwa faida ya Wanaafrika Mashariki wanaokusikiliza, wakati Morrison anapewa mkataba wa miaka 2 wanaosema Yanga, kulikuwa na nafasi ya kuziingiza zile documents zake kwenye mfumo ule wa FIFA ambao wanaohitaji, kwa sababu muda ulikuwa umefungwa tayari. Sidhani kama ilikuwa ni nafasi Yanga kufanya hivyo.
Haikuwa ifanyike usajili. Kuna mtofautisha kitu kimoja, kuna usajili, kuna mikataba. Hatukumfanyia usajili, ameongezewa mkataba.
Aha.
Kwa hiyo sisi tumeongeza mkataba, hatukuongeza usajili.
Na kwa upande wa miezi 6 ule wa mwanzo,
Miezi 6 anaendelea kucheza, ndio nimesema miezi 6 ule mkataba utaendelea kuwepo mpaka ligi itakapoisha.
sasa kwenye eneo kuna siku wamezungumza kwamba kuna mechi mbili alicheza bila ya mkataba. Hili tafsiri yake ni ipi?
Mimi sina hakika na wanazungumza, hakuna mchezaji anacheza bila mkataba.
Kwa hiyo alikuwa muongo hapo.
Walikuwa waongo na uzushi. Hakuna mchezaji anacheza bila mkataba.
Ashughulikiwe kupitia hilo pia na yeye.
Hakuna mchezaji aliyecheza bila mkataba. Naomba nielewe hivi. Kila mchezaji anakuwa na mkataba na ndio maana anakuwa registered na TMS ya TFF.
Taarifa zimefika hizo. Kwa hiyo iko hivyo. Kama alikuwa muongo kwenye eneo hili dogo tu, hawezi kuwa muongo kwenye hili jingine ambalo linawasumbua Yanga.
Unajua hapa
Kwenye eneo tu la mechi mbili nilicheza bila mkataba, wenye mamlaka wanasema haiwezekani hiyo jambo, si ndio? Na halipo. Kwenye mengine haya ya kukataa mkataba ambao yeye mwenyewe anaonekana aliusaini itakuwa vipi mzee?
kwa sababu moja kati ya swali kubwa ambalo tulikuwa tunajiuliza ni juu ya mkataba upi ambao upo kwenye system.
Yes.
Na nafikiri hapo Elias ametoka wazi vizuri kabisa kwamba mpaka mkataba wa miaka 2 ulifika. Sasa hii kesi ambayo naiona hapa, nafikiri tunaweza tukaenda kwenye eneo jingine pia, si ndio?
Yes.
Ule mkataba ambao ulienda au mkataba ambao ulisainiwa, kweli kuna saini ya yale Bernard Morrison aliusaini? Na kwa sababu nafikiri ndio, kwa sababu kama Yanga walienda kuregister huo mkataba na upo kwenye system, Wao, na kama mchezaji anasema yeye utambui, maanake Bernard Morrison hana details na huo mkataba, ina maana yeye hakusaini. Yaani utata bado upo mkubwa. Sababu mimi hapa nafikiri yani sijajua hicho kikao labda kama kinaenda kufinalize tu kwenye
Mimi kitu kiu pekee nilionayo. Kiu pekee nilionayo kwa picha tulizoziona, Morrison anaingia TFF akiwa na mkataba.
Yeah.
Ile nakala kama ni kweli ndo mkataba mpya, ile nakala ameipata wapi kama hakusaini awali? Yaani unaipateje wewe hii kopi ya pili?
Okay.
Maana yake tunapofanya mikataba watu
Tumemaliza.
Tunavyosaini yeye.
watatu, watu wawili kwa maana klabu na mchezaji, kuna nakala ambayo inakwenda TFF ya tatu.
Na mchezaji.
Sasa lazima iwe na the same signature kwa maana pande zote tatu. Lakini kama mimi nimeforge, wewe huna ushiriki wowote kwenye karatasi yangu,
Una ushiriki wowote? Umeutoa wapi?
Umeutoa wapi huo?
umeutoa wapi? Mimi kidogo hapo ndo nataka nifanye tafiti.
Ehehe. Basi tuachie hapo hapo Tiga.
Haya, inshallah.
Sawa, tuendelee. Sawa. Wakati hayo yakijiri kunako klabu hiyo ni kwamba wachezaji Edibily Jonas Lunyamila, Sunday Manara, Kompyuta wanatarajiwa kuwepo katika banda la klabu ya Yanga lililopo katika viwanja vya Sabasaba kesho, ambapo ni kilele, si ndio Mwalimu Tiga naye kusherehesha ama kuendeleza kunogesha kile ambacho wamekianza Young Africans katika maonyesho hayo. Taarifa zaidi kuhusiana na kinachojiri katika klabu katika banda hilo kwa kesho, huyu hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli anatujuza zaidi.
Kwanza tuseme kwamba mwitikio umekuwa mkubwa sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo tu tunayakusudia kwa kiwango kikubwa yamefanikiwa. Tumekuja hapa kwa malengo ya kujitangaza, kuuza baadhi ya bidhaa ambazo tuko nazo ikiwemo majarida na jezi, lakini pia kuwatangaza wadhamini wetu na pia wadhamini wetu kupata fursa ya kudisplay bidhaa zao na kuziuza. Tunashukuru kwamba feedback tunayopata ni nzuri kutoka kwa wadhamini wetu wote, kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini hata sisi kama klabu kwa upande wetu mambo yanakwenda vizuri. Banda letu kwa siku kwa mfano ya jana peke yake tumeweza kurekodi watu 816 ambayo inatupa nafasi ya kwamba sisi tumekuwa banda la tatu tangu maonyesho haya yameanza mpaka sasa, ni banda la tatu linalokusanya watu wengi zaidi kwenye maonyesho ya mwaka huu, ukiachilia mbali banda la Maliasili ambalo ndo naona linaongoza. Kwa hiyo sisi tumekuwa katika nafasi hiyo. Tunatarajia kwamba kesho tutarekodi watu wengi zaidi, na leo mpaka tunapoelekea kufunga tulikuwa tuna kama watu 800 na kitu hivi. Kwa hiyo leo tunaweza tukarekodi labda watu 900, lakini mpaka tutakapokuwa tumefunga. Lakini kwa kesho tunatarajia tutakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo sisi matarajio na mafanikio yetu tunaona ni makubwa sana kwenye ushiriki wa banda hili, na hasa yale matarajio ya kwamba mafanikio yale yanayoshikika na yale yasiyoshikika.
Ndio. Na Bumbuli, mmekuwa mkiwaleta wachezaji wenu baadhi ambao wamesalia hapa Dar es Salaam kutokana na sababu mbalimbali. Kesho pia watakuwepo baadhi ya wachezaji?
Kesho atakuwepo, lakini sidhani kama tunapata, labda anaweza kuja Mapinduzi ambaye yuko Dar es Salaam na wachache labda wa kikosi cha pili, lakini tutakuwa na wachezaji wa kikosi cha kwanza cha miaka ya zamani wakiwemo kina Sunday Manara, Edibily Jonas Lunyamila na wengine ambao ni wachezaji wa zamani. Lakini pia Yanga Princess watakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wote tunakuwa kitu kimoja kwenye banda la maonyesho ya Sabasaba. Kwa hiyo pamoja na yote, tungetarajia kwamba ingekuwa kama ni tarehe 8 basi tungejumuika pamoja hapa tukaangalia mpira pamoja na mashabiki wetu, lakini mambo yanakwenda vizuri, na kwa kesho tunataraji kwamba watu watakuwa wengi zaidi.
Sawa. Na ukiachana na hapo kwenye banda la maonesho ya Sabasaba, kumekuwa na taarifa za Haruna Niyonzima kupata majeruhi, pengine umepata taarifa zake, maendeleo yake yakoje kuelekea mchezo wa siku ya Jumatano
Maendeleo yake sio mabaya kwa kweli mpaka sasa hivi, na madaktari wanafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba anapata matibabu ambayo yanatimia ya uhakika ili kuweza kumtumia katika mechi zinazokuja za ligi kuu na kombe la FA.
na kikosi kilichopo sasa?
Ya Haruna, tulikuwa na majeruhi ya Haruna Niyonzima peke yake, tulikuwa na majeruhi wengine pia kwenye mchezo huo. Tulipata majeruhi ya watu saba, wachezaji sita, wakiwemo nahodha Juma Abdul, Abdulaziz Makame na wengine wengine walioumia, na mchezo haukuwa wakiungwana sana kwa sababu inaonekana kama labda kwa kuna kukamia sana, watu walikuwa wanacheza kwa ajili ya kuwarukia rukia wengine, lakini pia tuseme wazi kwamba hatukuridhishwa na baadhi ya vitendo ambavyo vilikuwa vinaonekana kwa kuwa wachezaji wanacheza rafu lakini hawaoni, lakini mchezaji wote wakimpushi mtu anapewa kadi ya njano. Kwa hiyo tunaona kama hakukuwa na kitu ambacho kiko sawa sawa, ndio maana tunasema tucheze kiungwana, tusifikie hatua ya kuumizana wakati ambao tunajua wachezaji, unapomuumiza mwenzio anakosa mechi, maana yake unamharibia mipango yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tucheze kiungwana, tumalize ligi salama, mambo yaende vizuri.
Okay, na Bumbuli, sasa tumeona Bernard Morrison akijiunga na kikosi na mna mchezo siku ya Jumapili dhidi ya Simba. Pengine Hamuoni mnamriski ambaye alikuwa ni majeruhi Bernard Morrison, lakini anakwenda kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar?
Nani aliyesema Bernard Morrison alikuwa majeruhi?
Aliumia kabla ya kipindi, kabla hamjaenda kanda ya Ziwa alikuwa ameumia.
Nani aliyesema hivyo? Sikuwa na taarifa za Bernard Morrison kuumia, ndio maana nimeuliza.
Okay, yote kwa yote ameungana na kikosi kule Kagera. Pengine matarajio yenu ni yapi kutoka kwake pia?
Sisi matarajio kutoka kwa wachezaji wote ni kupata ushindi, hatuwezi kuwa na matarajio kwa mchezaji mmoja. Na kutokana na haya majeruhi ambayo yamepatikana siku ya jana, ndio maana naona mwalimu aliagiza wachezaji wanne waende.
Okay.
Lakini nadhani logistics zimekuwa ngumu kuwapata hawa wengine kwa jana, kwa muda ambao jana mwalimu alikuwa amesema, kwa sababu ilisemekana usiku na ndege ilikuwa inapatikana asubuhi. Kwa hiyo wengine kuwapata imekuwa sio rahisi sana, ndio maana ameona ameenda Morrison peke yake. Kwa hiyo hawa wengine wamewekwa standby kabisa kwa ajili ya kuja kuungana na kikosi moja kwa moja kambini tutakapokuwa tunajiandaa na mchezo wetu wa Jumapili.
Akiwemo Papy Kabamba Tshishimbi amerecover.
Yes.
Hassan Bumbuli akizungumza nami.
Hao wengine walikuwa wapi?
Logistics zimekuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu kuwapata.
Sasa hivi mbona unataka kunichonganisha na ndugu yangu Hassan Bumbuli bwana?
I see.
Nchi ngumu au watu wake ndio wagumu? Sio nchi sio ngumu, watu wake ndio wagumu.
Au taratibu tu.
BM 33. Wewe watu kuelewa asipocheza siku ya Jumapili.
Yeye alikuwa standby mapema tu. Yeye alishasema anaitaka game ya tarehe 12.
Mwewe mkataba na atacheza tu. Mtake msitake.
Kwa hiyo karudishwa na mwalimu au na club?
Alitaka wachezaji wanne mwalimu. Kapatikana huyu tu.
Yaani nasema yani Morrison uongozi ulisharidhia arejee au ni mwalimu alikuwa anamhitaji?
Kwani umewahi kumsikia mwenyekiti anazungumza ama? Lakini amezungumza msemaji.
Siku hizi mzungumzaji ni Health.
Afu wewe mimi nitakutoa mwanzo.